Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa swali la Mheshimiwa Kishimba linafanana kabisa na changamoto ya udanganyifu wa mitihani, yaani thesis and dissertation kwa wanafunzi wa shule ya uzamili na uzamivu elimu ya juu, swali: serikali imejipangaje katika kuwa na mfumo mahususi katika kudhibiti ubadhirifu wa mitihani, yaani kwa maana ya kwamba kuwa na mfumo mathalan central system plagiarism test? Asante.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Masi kama ifuatavyo. Niseme tu kwamba katika masuala haya ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafanya mtihani na wanapimwa kwa kiwango wanachostahili kwa kadiri ya kuwapima uelewa wao, ni kwamba serikali tumeendelea kufanya hivyo. Kwa upande wa vyuo vikuu, hasa kwa upande wa wanapofanya maandishi yao, niseme thesis kwa mfano, kweli kumekuwa kujitokeza udanganyifu wa watu kuomba aidha kufanyiwa na watu, lakini wakati mwingine kuna kili maandiko ya watu waliopita kiasi kwamba mtu anakuwa hajafanya kazi yake na kupimwa kwa haki. Tayari serikali imeshaliona hilo na tumeshaandaa mfumo kiasi kwamba kila mtu akishamaliza andiko lake litakuwa linapitishwa humo kiasi kwamba likioanishwa litajulikana kwamba huyu ameiba kutoka kwa andiko la mtu mwingine. Ikizingatiwa katika mfumo huu wa digitali watu ni rahisi kuiba. Kwa hiyo tumeshaona namna ya kudhibiti eneo hilo. Kwa upande wa elimu ya sekondari, ngazi mbalimbali tunafanya uhakiki. Kwa mfano mara hii ya mwisho hata sisi wenyewe mawaziri tumekuwa tukitembelea baadhi ya shule za kidato cha sita kuona kwamba taratibu na sheria zinazingatiwa katika sehemu za mitihani. Mfano mimi safari nimeenda Ifunda na Iringa Girls. Kwa hiyo tunasimamia kikamilifu.